Yes. Haya, kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, asalamu alaikum, asalamu alaikum mabibi na mabwana. Anaongea leo hapa si mwingine ni yule yule dalali wako Hakwea Hakwea, anakuletea mjengo mpya, mali mpya, kazi mpya kabisa hii hapa ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi. Hapa naongea nikiwa niko Msufini. Kutoka pale stendi kuja kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 2 tu, yani mita 100 kutoka stendi au kutoka kwenye lami, kutoka main road kubwa kuja kwenye hii nyumba ni kama mita 100 tu au mita 200. Unajikutana na nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa, nyumba iko katika mazingira mazuri, yani mazingira yake ya nje kama unavyoyaona, mazingira ya majirani kama unavyoona, huu ni mtaa mkubwa kabisa kama unavyoona, mazingira yetu ni mazuri kabisa kama unavyoona. Na imani mpaka hapo utakuwa umeelewa hii nyumba iko katika maeneo gani, iko katika mazingira gani. Tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Hiyo hapo hiyo, haya ni mazingira ya nje kama unavyoona. Nyumba inaletwa na dalali wako Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea anapatikana pale Facebook, unapatikana pale TikTok, Instagram, na channel YouTube zipo channel 2, Facebook zipo 5, TikTok zipo akaunti 2, Instagram zipo akaunti 2. Nyumba hii hapa naileta, hii hapa hii. Nyumba ina kisima cha maji, nyumba ina vyumba viwili vya kulala, nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne vya kulala, vyumba viwili ni master bedroom, ina sitting room, ina dining room. Nyumba hiyo hapo kama unavyoona, toilet public. Tuko mazingira nje, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Haya ni mazingira yetu ya nje kama yanavyoonekana, bado tuko nje, bado tuko nje tukiwa tunakuonesha muonekano wa nje kabisa. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 120, mazungumzo mezani. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 120, mazungumzo mezani kati ya mnunuzi na muuzaji. Ni nyumba ya kisasa kabisa hii hapa, hii nyumba kali, nyumba ni mazingira mazuri kabisa, mda wangu, sio nyumba ya kukosa. Kutoka pale stendi Chamazi Magengeni, kutoka hospitali kituo ni mita 100 tu kufika kwenye nyumba, au kutoka shule ya msingi kuja kwenye nyumba ni mita 100 au mita 200. Nyumba inaletwa na dalali wako Hakwea Hakwea, nyumba ya kisasa kabisa ni kwa thamani ya shilingi milioni 120 pesa za Tanzania. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 kuonana na Dr. Dalali Hakwea Hakwea, kuonana na Dr. Dalali Hakwea Hakwea, anakuletea nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa yani. Kumbuka pesa mtakao kubaliana na mwenye nyumba utatoa 5% kumkabidhi dalali wako Hakwea Hakwea. Sasa tunakwenda ndani hapo, tunakwenda kuingia ndani. Tukiwa tunakwenda ndani tunaambatana na namba za simu. Namba zetu za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Nyumba hii hapa hii. Nyumba hii hapa hii. Tuko mazingira yetu ya ndani sasa. Tumeshaingia ndani. Tutazunguka nyumba kisha baadaye tutakwenda ndani kabisa. Hii hapa, hii sio ya kukosa bana, inaletwa na dalali wako Hakwea Hakwea. Napatikana pale TikTok zipo akaunti 2, Instagram zipo akaunti 2, Facebook akaunti 5, channel YouTube zipo akaunti 2. Hii hapa nyumba ya kisasa kabisa ni. Tuko ndani tunazunguka nyumba kwa thamani ya shilingi milioni 120 pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Kumbuka kiwanja chake ni squatter area, ila upimaji shirikishi tayari. Huu ni mlango wa emergency, mlango wa dharura wa nje kama unavyoona, mlango wa emergency kama unavyoona. Tunazunguka mazingira haya kama unavyoona. Hapa ni jikoni, jiko la nje hili, jiko safi kabisa kubwa la kisasa kama unavyoona mdau wangu. Jiko zuri kabisa, ni jiko safi kabisa la nje. Tuko nje tunazukumbuka nyumba na kisima cha maji. Hii ni toilet public ya nje. Toilet public ya nje kama unavyoona mda wangu. Mazingira mazuri kabisa, ni mazingira ni mazuri. Tunazunguka ndani ya fence, baadaye tunaingia ndani. Hii hapa nyumba kali kabisa, sio nyumba ya kukosa wala sio nyumba ya kuacha mda wangu. Service charge shilingi 30,000. Hii hapa ni banda la kuku, lakini mwenyewe ameamua kuweka njiwa.
Banda la kuku mwenyewe ameamua kuweka njiwa kama unavyoona mda wangu, hao ni njiwa. Mwenyewe anafuga njiwa. Wale ndugu zangu wa Pemba, hii hawaachi. Sasa tunakwenda ndani sasa ukapate kuiona nyumba yetu. Tunaingilia mlango wa uani ubavuni. Haya, hapa nimeshaingia hapa, jiko la ndani ili hapa kubwa kabisa. Jiko la ndani kubwa kabisa. Hii hapa bana ni store. Yaani jiko na store viko mbali hapa, panakaa vyakula, panakaa friji, mafriji friji ama vyakula, manyama manyama manini. Jikoni hapa jiko kubwa kabisa ni. Nikitoka hapo nakuja hapa nakutana na dining kubwa kabisa ya kutosha. Nakutana na dining hapa daise. Hapa umeme hapa se hapa inabidi nifanyeje hapa? Da. Tiani kidogo hapa. Bora voniwashia solar. Sasa hapo tunaendelea. Hii hapa ni sitting room. Sitting room kubwa kabisa kama unavyoiona. Ah, jamaa amejenga nyumba iko safi kabisa, mazingira mazuri. Amejenga nyumba nzuri kabisa ni. Hii hapa hii. Bana nimekuja mida mibovu, mazingira fulani hivi ya umeme hakuna, tunatumia solar. Umeme umekatika lakini tutatumia hivyo hivyo, tutajua nini cha kufanya. Ngoja tuwashe tochi kwa simu nyingine. Mazingira yetu ni kama hivi unavyoona. Hapa kuna kodo hii hapa hii. Kodo tunapita kwenye kodo, tunakuja tunakutana na chumba. Hichi hapa ni chumba. Hichi ni choo eh? Okay. Hichi hapa kumbe ni choo. Ukiachana hicho ni choo cha ndani, public ya ndani. Ukiachana na hapo unakuja hii nyumba kwa wastani na vyumba vinne vya kulala, master ziko mbili. Vyumba vinne vya kulala, master ziko mbili. Hii nyumba imekamilika kwa kila kitu. Ese taniwia kidogo ngumu. Chumba gani naweza nikaingia? Chumba gani naweza nikaingia ambacho cha vijana?
Hicho na kile pale cha mbele.
Sawa, haina shida. Chumba hichi hapa hakina shida. Chumba chetu cha kwanza hichi, chumba cha watoto, vyumba vikubwa kabisa ni. Kingine hichi hapa hichi chumba cha watoto, vyumba vikubwa kabisa ni, yani bila shida aina yote mdau wangu. Yaani unanunua nyumba unahamia. Nyumba ni kubwa na video itakuwa ni ndefu sana. Haya, kuna chumba kingine hichi huku cha watoto. Unaona chumba kingine cha watoto hichi hapa. Nyumba kubwa kabisa ni mdau wangu, nyumba ni safi, vyumba vikubwa kabisa. Mimi nasema kwa leo inatosha kwa sababu tumekuja mida mibovu. Unaweza tukarudi tena kwa wakati mwingine na siku nyingine ili kujifaidi kabisa. Njoo ukague nyumba mteja wangu. Hii hapo safi. Master ndo ile kule, master yuko. Unakuja hapo unakunja, unakuja unakutana na chumba master yuko. Hii ni chumba cha baba mwenye nyumba, master kubwa. Hii hapa nyumba nzuri kabisa mdau wangu. Ehe, iko safi. Tukamalizia video yetu nje. Hapo kama unavyoona mda wangu, mambo mazuri kabisa, mambo safi kabisa. Ni nyumba hiyo hapo, nyumba kali kabisa mda wangu, sio ya kuacha. Asanteni.